Muko salama? Kama unapenda Fatshi Béton, pandisha mikono yulu, pandisha mikono yulu, pandisha mikono yulu. Ndiyo tunasema aksanti sana kwa ujio wenu wote, mulirépondre présent kui mitingi ya leo ili musikilize message ambayo mimi mtoto wenu Nganya Mwendo Dieumerci nazoea kujiita le jeune leader d'Uvira kwa sababu napenda kusaidia vijana. Alors, lengo ya hii mitingi yetu ya leo ina consiste ku mambo matatu. Jambo la kwanza ni kumanifester soutien ya Nouvel Élan comme parti politique ya opposition républicaine ambayo imekubali kuingia kwenye gouvernement ya ouverture wakati le président de la République Fatshi Béton, ambaye ni patriote mzalendo wa kwanza ambaye anatetea nchi yetu, akasema tuko agressés na niko na besoin wa Kongomani wote tuungane, mkuye nyinyi yote tukusanyike fasi moja, tuwaze pamoja, tuangalie namna gani tunaweza kumaliza hii vita. Akaambia wa opposant, mukuye munisaidie, tunaingiliwa. Mukuye munisaidie, tunaingiliwa. Nouvel Élan comme parti ya opposition ambayo tunatumikia juu ya nchi, juu ya nation, tukasema tuko tayari kukunga mkono, kukupatia mawazo yetu, tuone gisi namna gani tutamaliza hii vita kwa pamoja. Na kwa sasa tuko pamoja, tunatumikia serikali na tunapana mawazo mbalimbali, surtout juu ya kumaliza tatizo ambayo ni ya agression. Pigia le président de la République Fatshi Béton makofi ku kazi ambayo iko nafanya kila siku juu ya kuleta usalama ndani ya Est ya République démocratique du Congo. Donc objectif ya kwanza ni kuonesha soutien yetu kuma institution de la République. Tunakubali institution ambayo ziko kwa sababu ni institution ambazo zimeteuliwa na raia, ambayo ni premier souverain, yeye ndio anadécider nani atatuongoza na nani atatuongoza. Institution zote za Congo kuanzia ku présidence mpaka kwa institution ya mwisho ambayo ni macours et tribunaux, sisi Nouvel Élan tunaisoutenir. Tupigie kwanza le premier citoyen ambaye anasimamia institution ya kwanza ambayo ni présidence ya République, tumpigie bwana Fatshi Béton makofi. Na lengo ya pili ya kukuya hapa Uvira ni kuonesha soutien yetu Nouvel Élan ku FARDC, ku wazalendo ambao wanapigana kila siku juu ya nchi. Hatutakubali tena babebe nchi yetu. Tuko d'accord? Tunakubali batatutawala kwetu? Munaitika waje kututawala? Munaitika wabebe nchi? Kama tunaitika wasibebe nchi, tusoutenir FARDC na wazalendo. Tuwapigie makofi kwanza, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Tunasoutenir wazalendo kwa sababu gani? Na FARDC wanajitoa muhanga, wanatoa maisha juu ya nchi. Wengi baadhi yao wamekufa kwenye shamba la vita, na wanatoa damu juu ya nchi, wanatoa damu juu mie na wewe tupate sécurité. Kwa hiyo wandugu, tupende nchi yetu. Kupenda nchi naanzia mu mambo madogo. Tuheshimie wasoda wetu, tuko pamoja? Tuheshimie wajeshi wetu, tuwapongeze, sio hivyo? Tuheshimie wazalendo wetu, Tuwapongeze, sio hivyo? Tuko nasikia kumaradio gisi ku front pamoja biko naacha maisha, lakini ijapokuwa yote wanaendelea kujitolea. En tout cas, mimi Nganya Mwendo Dieumerci pamoja na son excellence le VPM wa budget Adolphe Muzito Fumuchi, le visionnaire du Congo, pamoja na chef de l'État le président de la République Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye ni mzalendo wa kwanza. Tunaomba raia ya Uvira tusoutenir wa FARDC, tusoutenir wazalendo, tuwatie moyo, tuwatie moyo ili tuone kama hii vita tutaimaliza mpaka mwisho. Sita maliza mcadre toujours ya kusoutenir ma institution. Tuliona gisi walikimbia Uvira, ndio wala hapana? Ndio wala hapana? Ndio wala hapana? Nani ndio alimaliza ile? Le président de la République Fatshi Be? Fatshi Be? Fatshi Be? Alors, message ya tatu ndio message muhimu. Mufungule masikio zaidi. Pale njo tutainsiste ako pale pale. Wakongomani, watoto wa Uvira, watoto wa Sud Kivu, basi badanganye. Tuko nasikilizana? Tuko nasikilizana? Basi badanganye. Leo nchi yetu iko na débat kabambi ambao mko mnasikiliza kwenye maredio en rapport na changement ya constitution. Njo débat kabambi kuleo. Na sisi kama chama cha Nouvel Elan tunashukuru Mungu na tunafurahi sana kuona ya kwamba Wakongomani wengi wameelewa kwa nini wakati ya election 2023 Son Excellence Adolphe Muzito mu programme yake alisema ya kwamba mimi nilikuwa waziri mkuu wa hii nchi. Adolphe Muzito alikuwa premier ministre mu hii nchi. Najua gisi nchi natembea, nchi iko na mafailles ya mingi sana, na mkinichagua kuwa rais mu 2023 ndajikaza hii katiba niibadilishe. Wakati ya campagne watu wengi hawakumuelewa, hawakumuelewa. Mais kwa sasa tulishaelewa kwa nini alikuwa anasema vile. Wababa o, wababa oye, wababa oye! Kwa nini Nouvel Elan ime soutenir kuanzia 2023 changement ya constitution? Ni juu ya raison tatu. Tusikilizane mzuri, tuko nasikilizana. Raison ya kwanza muhimu, kama muna remarqué depuis 2006, depuis 2006 marébellion azisha Kigoma na Kwese. Ni juu ya nini? Kila siku rébellion, kila siku rébellion, kila siku rébellion. Ni juu ya nini? Mnajua ni juu ya nini? Munapenda niwaambie ni juu ya nini? Munapenda niwaambie ni juu ya nini? Juu benye balifanyaka hii katiba bote balikuwaka barebelles, balisikilizanaka kule Sun City, wakafanya maaccords. Kupitia ile maaccords wakasema tufanye constitution, na njo bakacréer ile constitution. Wakati ukiona wote yuko na défendre constitution kuleo, ni wale ambao walikutana na Sun City, babelligérants. Babelligérants mkiswahili inamaanisha nini? Ma différents groupes armés. Mu 2000, mu 2001 wakati mzee anakufa, tuliona gisi nchi ligabulika, partie moja iko ku watu ya rébellion ya ambayo ilikuwa soutenue na Uganda, partie nyingine ilikuwa ku côté ya RCD ambayo ilikuwa soutenue na Rwanda, partie nyingine ilikuwa kungambo ya gouvernement, na wale njo walikutana na Sun City wakasigner maaccords. Kisha kusigner maaccords, Njo wakasikilizana tufanye constitution. Benye baliwezaka présenter projet ya hii constitution ni badéputés ambayo abakuchaguliwaka na raia, mais benye balichaguliwaka na wale barebelles. Wakati unaunda sheria sutaitia juu iku protéger na ile constitution balitia maarticles mingi sana juu ya kubaprotéger bo peke na maintérêts yao. Njo maana mkiona kadogo bakitaka kutoa mtu madaraka na kimbilia wapi? Mu rébellion, sio vile? Corneille Nangaa alikimbia mu rébellion juu ya nini? Juu alimtoa kwa madaraka. Tutabakia mwile hali kila siku, tutabakia mwile hali kila siku. Tunakubali ile batoto ya Uvira, tunakubali ile constitution yetu benye balipropose haiko batu benye balichaguliwa na raia, ni batu ambao balichaguliwa na ba différents rebelles benye balikuwa na occuper parties mbalimbali za nchi. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Jambo ya kwanza hili. Jambo ya pili, constitution yetu iye tuko nayo saa hizi, rais ambaye aliisigner yako ilikuwa ni Bwana Joseph Kabila Kabange, na kwa wakati ule alikuwa ayachaguliwa na raia sagisi président, hakukuwa na droit ya kuengager nchi ya Kongo kwa sababu hakukuwa na mandat. Anaruhusiwa kufanya kusigner kwenye katiba ule ambaye alipewa mandat ya peuple. Donc contexte ile wakati na wakati haiko mamoya, sio vile? Kuleo tuko na rais ambaye alichaguliwa na raia, tuko na wadéputés wabunge ambao wamechaguliwa na raia, na tunaona ya kwamba hii constitution inaencourager watu kwenda mu marébellion juu wenye walitia pale balikuwa issus mu marébellion. Njo kwa maana par rapport na forme tunaona kwanza Rais Joseph Kabila kukuwa na qualité ya kusigner ile katiba. Tunaingia ma problème ya fond sasa, tunaingia ndani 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 ndani, sio vile? Tunaingia ndani problème ya fond. Mwinchi yetu wanasema le sol, kwenye hii constitution sasa wanasema le sol et le sous-sol appartient à l'État. Mkiswahili inamaanisha hivi. Nani mwenye anasema papa Guylain, sasa Kiswahili. Sasa translate. Nisaidie. Mwenye anasema Kiswahili, le sol et le sous-sol appartient à l'État. Inamaanisha hivi ndio Kiswahili. Inamaanisha hivi, udongo na vyote vyenye viko mu udongo vinaappartenir ku l'État. L'État ni nani? L'État ni nani? Wewe njo l'État. Okay, or yenye iko Misisi, una kwenye inaendaka. Or yenye iko Misisi una kwenye inaendaka. Benye biko na chimba maor wanashinda jenga mabarabara. Zile franga zinaendaka kwa nani? Munaya kwenye zinaendaka. Utasema budongo ni yako. Budongo ni yako. Budongo ni yako. Sisi Nouvel Élan tulikuya na mprogramme yetu tukasema il faut tupréciser nani ambaye anapashwa kugérer budongo ya Kongo. Kwa sababu gani? Kongo, nchi ya Kongo imeundwa na machefferies mbalimbali ambazo Wabelgiji wakati walikuja wakaziconstituer pamoja, sasa waliweza gabula Afrique njo zikaconstituer Kongo, sio vile? Benye budongo ni banani? Ba premier occupant, ba indigène, sio vile? Sio vile? Sio vile? Sasa eske machefferies zetu zinakuwa zinaprofiter na or yenye tuko nayo? Tuseme kweli, banaprofitaka nayo? Nouvel Élan ikakuya na politique ya titrisation des terres. Titrisation des terres inamaanisha hai. Tutaomba siye Nouvel Élan wakati tutaanza zungumza juu ya kutia katiba mpya, Il faut budongo benye batakuwa na igérer bakuwe benye budongo, benye budo, benye budo, benye budo. Leo Kongo tunaonewa juu ya tatizo ya budongo yetu, mali yetu wengine ndio biko wanaikula, hatui kwenye oro yetu inaendaka juu hatugérer budongo yetu, si ndio? Kwenye constitution ambayo itakuya Nouvel Élan italomba ba chef coutumier njo baanze gérer budongo benye batakuwa na leta, donc ma service ya leta itakuwa nalipisha tu taxe na impôt, sio vile? Pour que wakati mtu anakia exploiter, banasikilizana na mwami, tunakia kuexploiter kwenu, tutabajengea hivi na hivi na hivi. Mwami pale si place ana exige mujenge, mais wakati biko nakia exploiter, banamalizia Kinshasa, banamaliza yote huku hatuprofite kitu. Jua nini? Constitution haitupatie droit. Siste kuambia watoto wa Uvira, le parti politique Nouvel Élan ambao ni chama cha upinzani mais ambao uko républicain, donc upinzani ambao ulikubali kutumika na rais Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wakati ameita raia kuambia ya kwamba, wakati ameita wengine wafanya siasa, njoni tujiunge kwa sababu tumeingiliwa, njoni tujiunge tufanye gouvernement ambayo itakuwa ya watu wote ili tupiganishe adui. Na Nouvel Élan en tant que parti politique ya opposition tumekubali kujiunga na bwana na rais wa nchi ili tuweze kuapporter part yetu kwa édifice afin que ensemble tupiganishe pour que hii vita ishe. Na tuliona kisha kufanya hivyo leo warebelles, leo wale ambao wanaappuyer warebelles hawana tena la place de choix, que ça soit au niveau international, que ça soit au niveau régional. Donc Nouvel Élan ina appuyé na ina accompagné le chef de l'État dans sa vision ambayo ni vision ya kumettre un terme définitivement ku guerre ambayo nchi ya Kongo inaconnaître wakati yote.
Kwa wakati huu wa vita, mnafikiri kwamba ni muda mwafaka kwa kubadili hiyo katiba?
Tatizo ni kwamba wale ambao wanaleta vita ni hao njo ambao wameweka hii katiba, na sio tu leo njo vita imeanza. Wakati wanawatoa kwenye madaraka wanaleta vita, kwa sababu hiyo katiba imeundwa nao. Ce sont les belligérants. Wa belligérants ni wale ambao walikuwa wanafanya ma rébellion wakati walienda kwa négociation ya Sun City en 2006, en 2005 je pense. Njo wakatia wakafanya mako kwanza Sun City, kupitia ile mako wakajichoisir bo peke ba parlementaire yabo na bengine bakatoka mu société civile mbalimbali. Mais wakati waliunda constitution ilikuwa ina consiste kuprotéger intérêt zabo. Njo kwa maana mnaona kila mara wakati mtu anamuondoa kwenye madaraka anakimbilia ku rébellion. Sasa sisi kama wazalendo, sisi kama raia ambao tunapenda nchi yetu, tunasema kwamba il faut hiyo tatizo ikwishe, na kuimaliza tutie sheria ambayo, tutie constitution, katiba ambayo itatoka kwa raia. Kwa raia inamaanisha kwamba itatoka kwa watu ambao raia amechagua juu ya kuwareprésenter, na itakuwa signé na président ambaye amechaguliwa na raia à plus de 70%. Njo kwa maana sisi Nouvel Élan kwa siku ya leo tunaambia raia ya Uvira opportunité iko na ni raia ndio anapaswa kujiprononcer. Na katika nchi ambayo kuko demokrasia ni wengi njo wanaongoza, ni wengi njo wana dominer par rapport na wale ambao wanaita wa minoritaire. Ndio maana tuache twende kwenye référendum, raia jiprononcer, kama kuko opportunité kama hakuna opportunité itakatala, na kama kuko opportunité itakubali. Donc ni kwa raia kudéfinir wala kusema kwamba kuko opportunité ama hapana.
Nashukuru.
Asante.